Habari zenu watoto. Leo hii tunawasomea kitabu kinachoitwa Mtumbwi wa Sarai ambacho kimeandikwa na Little Zebra Books na kutafsiriwa na Ursula Nafula na kuelelezwa na Rachel Greer. Leo hii mkisomewa na Baba Kidole. Sarai ana mtumbwi. Mtumbwi wake ni mkubwa. Mtumbwi huo uko kando ya mto. Baadhi ya wanawake wanafika mtoni. Mwanamke mmoja ana uteo wa matunda, mwingine ana kuku, mwingine ana mbuzi mmoja, wa mwisho ana mbuzi wawili. Wanamuuliza Sarai, "Tutavukaje mto?" Sarai anasema, "Ingieni mtumbwi wangu." Kisha wanaume wanafika. Mmoja ana samaki, mwingine ana baiskeli, mwingine ana gunia la mahindi. Mwanaume mwingine ana magunia mawili ya mahindi. Wanamuuliza Sarai, "Tutavukaje mto?" Sarai anawajibu, "Ingieni mtumbwi wangu." Wanyama pia wanakuja. Wanamuuliza Sarai, "Tutavukaje mto?" Sarai anasema, "Ingieni mtumbwi wangu." Wanyama wanaingia mtumbwini. Mbwa anaingia mtumbwini. Paka anaingia mtumbwini. Tumbili anaingia mtumbwini. Sungura anaingia mtumbwini. Kasa anaingia mtumbwini. Swara anaingia mtumbwini. Tembo anawasili kando ya mto. Anauliza, "Nitavukaje mto?" Sarai anasema, "Ingia mtumbwi wangu." Tembo anaingia mtumbwini. Mtumbwi unafurika maji. Salala! Mtumbwi umepinduka. Mtumbwi huu ni mdogo sana. Hauna nafasi ya kuwatosha wote. Sarai anasema, "Hebu kwanza nitawavukisha wanawake. Kisha niwavukishe wanaume." Sarai anasema tena. "Hatimaye nitawavukisha wanyama." Sarai anakamilisha maelezo yake. Tembo anasema, "Heri nitembee tu." Mwisho.